Zaidi. Na kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamali Hashim ninayekuletea matangazo haya moja kwa moja, na sasa ni wasaa wa mada ya siku, na studio tayari wageni wangu wameshafika kwa ajili ya kuendelea zaidi. Ninaye Bwana Idi Mzirai, yeye ni mkurugenzi wa Community Focus Tanzania. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Salama salama.
Ndio. Ninaye Janet Mawainzia.
Mawi.
Janet Mawainza, yeye ni mwanaharakati wa ngazi ya jamii kutoka TGNP. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nashukuru tuko salama.
Sawa sawa. Vile vile ninaye Neema Makando, mratibu msaidizi wa Wildlife Kitaifa. Habari za asubuhi.
Nzuri, asante.
Nawe karibu sana. Kubwa ambalo tunalozungumza hapa ni kuhusiana na maadhimisho ya 16
Yes.
ya siku kumi na maadhimisho ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia. Na hapa tutaongelea swala la ukatili pamoja na rushwa ngono sehemu za kazi. Kwa ujumla wake ni ukatili wa kijinsia. Lakini kabla ya yote, tampa kila mtu mwenyewe aweze nafasi ya kila mmoja wetu aweze kujitambulisha yeye kwa undani zaidi, anatoka wapi na shirika lake linahusiana na vitu gani. Karibu sana Bwana Idi.
Asante, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Bwana Eid Rajab Mzirai. Natokea shirika linaitwa Community Focus on Teenage and Single Mothers Welfare. Kwa kifupi tunajiita Community Focus.
Ndiyo.
Sisi tunahusika sana na ustawi wa wasichana na wamama wenye umri mdogo ambao wanalea pekee. Pia ni wanachama wa Mkuki Coalition ambao kwa kushirikiana na WiLDAF ndio ambao tuko katika kampeni hii ya kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia.
Sawa sawa.
Yeah.
Hiyo ni taarifa ya mwanzo tu ya muhtasari.
Ya mwanzo ya muhtasari.
Janet Mawanza, nini, unatoka wapi na unahusika na nini? Kabla hatujaenda kuzungumzia ukatili wa kijinsia.
Asante. Jina langu naitwa Janet Mawinza.
Mawinza, ndio.
Mimi ni mwanaharakati ngazi ya jamii, lakini nafanya kazi na shirika la wanawake katika jitihada za kimaendeleo, na pia ni mwenyekiti wa vituo vya taarifa na maarifa ambavyo vinaratibiwa na TGNP. Shirika letu linafanya shughuli za kupinga vitendo vya ukatili ndani ya jamii ili kuhakikisha jamii inaondokana na umaskini. Na tunafanya hivyo tukishirikiana na TGNP na mashirika mengine, lakini pia ni mwanachama wa Mkuki Coalition ambayo ndio inayoratibu masuala ya haya ya kupinga vitendo vya ukatili hapa nchini. Na pia ni mwanachama wa mtandao Wanawake Katiba na Uchaguzi, na ni mwanachama wa mtandao wa mashirika ya wanawake yanayopinga rushwa ya ngono hapa nchini.
Sawa sawa. Haya, Bibi Neema Makando, unatoka wapi na hasa unahusika na nini?
Okay, mimi natoka WiLDAF. WiLDAF ni kifupi cha Women in Law and Development in Africa, ambao kwa Kiswahili ni shirika la wanawake katika sheria na maendeleo.
Ni shida ili uweze kusafiri, unaambiwa lazima kwanza utoe rushwa ya ngono. Mpaka likizo, mtu ili aweze kupata likizo atoe rushwa ya ngono. Lakini kuna dada moja aliweza kuongea hata ile nafasi, unaona, ya kutaka kwenda kwenye matibabu, unaona, lazima utoe rushwa ya ngono.
Lazima utoe rushwa.
Na hii imeendelea mpaka mahospitalini. Wapo wamama anaambiwa kwamba ameenda na mgonjwa pale, anaambiwa kwanza mgonjwa hapati huduma, kwanza wewe utoe rushwa ya ngono. Kwa hiyo hivi vitu vimekuwepo vikijitokeza, unaona, eh?
Na wababa ambao wapo? Nataja.
Wagonjwa wengi mahospitalini wanahudumiwa na kina mama. Maanake hapa tena utataka turudi kwenye sasa masuala yale ya kijinsia zaidi. Asilimia kubwa hata wodi ya kina baba ukienda kule utakuta mama ndio wauguzaji.
Na ndio hao wanaopata misukosuko mikubwa sana, kati ya wengine anamuuguza mmewe, anamuuguza mjomba wake, anauguza mtoto, anauguza baba, anauguza nini.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hao ndio wauguzaji. Na ndio hapa tunaposema kwamba tuko kwenye mapambano ya kujaribu kuona jinsi gani jamii inaweka masuala sawa ili kupunguza vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia.
Yeah. Sasa ni sababu gani ambazo zinasababisha kukithiri kwa vitendo hivi vya ukatili na rushwa ya ngono? Tuanze na Neema Makambo atueleze sababu, alafu tutakuja kwa Idi Mzirai.
Sababu ambazo zinaweza zikawa zinasababisha rushwa ya ngono, kwanza kutokujiheshimu.
Ne.
Unajua sometimes hata wewe mwenyewe ukiwa unajiheshimu huwezi ukajishusha kiasi hicho cha kutaka rushwa ya ngono au kutokujua wajibu wako na nafasi ulionayo. Kwa sababu hata sheria za kazi za mwaka 2004 imebaini kabisa kwamba ngono makazini haitakiwi, imepingwa, imekataliwa, yani unyanyasaji wa kingono haitakiwi sehemu za kazi.
Imepingwa. Ndiyo.
Kwa hiyo unapokuta kiongozi anayetumia wadhifa wake kupelekea hayo matendo ya ngono, ni yeye mwenyewe kutokujua nafasi yake pale au kutokujua pia sheria inasemaje. Na pia ukiangalia regulations za maadili yani ethics, zinaeleza kabisa kwamba rushwa ya ngono haitakiwi maeneo ya kazi.
Sawa sawa.
Iwe ni kiongozi, iwe ni mtu wa kawaida ambao hauna cheo kikubwa. Rushwa sehemu za kazi haitakiwi. Na hiyo rushwa yenyewe kwanza walivyoiweka ni ile hata tu ya ile mgusano wa mwili, namna ya ambavyo unaonyesha, yani kuna gestures unaweza ukazionyesha mtu kabisa anajua huyu anataka nini. Hivyo vitu havitakiwi. Kwa hiyo tunaona kwamba hivi vitu vinaendelea kutokea ni kwamba mtu hajui nafasi yake pale. Yeye kama kiongozi unaangaliwa pale kama kuwafanya wengine waweze kufuata vitu ambavyo ni sahihi. Kwa hiyo inamaanisha wewe unavyoenda tofauti kwanza na sheria yenyewe inavyosema, tayari hujui nafasi yako pale ni nini. Wewe mwenyewe pia haujiheshimu. Na hutaki pia mimi naweza nikasema kwamba hawataki maendeleo mazuri au hawataki nchi yetu mema. Kwa sababu tunaambiwa kwamba ili kuweza kufikia pia uchumi wa viwanda, kama sasa hivi kiongozi wetu anavyosema, mheshimiwa wetu Rais Dr.
Sawa sawa.
John Pombe Magufuli anataka nchi yenye viwanda.
Ndiyo.
Anataka kuona nchi yenye viwanda. Sasa viwanda vitafikaje huko kama makazini tu wenyewe? Watu wanapotaka kujituma kuweza kuona kwamba nchi yetu inafika sehemu fulani, wanakutana na vitu kama hivi. Watu wafuati taratibu za sheria zinazosema, maadili makazini yanavyotaka. Kwa hiyo unakuta hata kama anavyosema Janet hapa kwamba unakuta pia takwimu tu zenyewe hazikai sawa, kwa sababu hivi vitu vinafanywa kwenye vificho.
Sawa sawa.
Unaona?
Neema, umetueleza vizuri kuhusiana na sababu moja tu, lakini umeitoa. Labda Idi atatusaidia sababu nyingine ambazo zinasababisha kukithiri kwa vitendo hivi vya ukatili.
Asante. Kwanza naweza nikatoa ufafanuzi kidogo kwamba mara nyingi wahanga wakubwa katika masuala haya ya ukatili wa kingono sehemu za kazi wanakuwa ni wale wanawake ama wasichana ambao wana nafasi ndogo sana katika maeneo ya kazi. Mimi naweza nikasema kwamba maadili kazini ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinapelekea mpaka kukithiri kwa hii, kwa sababu kanuni za maadili ya kazi katika utumishi wa umma kwanza inamtaka mwajiri mwenyewe kama mwajiri atengeneze sera ambazo zile sera ndani yake zinakuwa na kipengele cha jinsi gani anaweza akapambana na masuala ya ukatili wa kingono sehemu yake ya kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na pia ule mpango wake, ile plani yake anatakiwa aisajili katika kamishna wa kazi. Sasa changamoto kubwa inayotokea ni kwamba waajiriwa wengi especially wanaokuja katika makampuni, unakuta wengine kidogo elimu zao zinakuwa shida. Kwa hiyo anatafuta ile favor ambayo anaweza akapewa mle ndani katika ile kazi. Kwa hiyo unakuta anaomba rushwa ya ngono, inabidi atoe, kwa sababu kwanza anaogopa kupoteza kazi. Anasema siwezi kupoteza hii kazi kwa sababu inanisaidia watoto wangu, bila kujua kabisa anafanyiwa ukatili.
Yeah.
Hiyo ni moja. Pili, naweza nikasema kwamba katika zile kanuni yule mwajiri anavyotengeneza zile sera ambazo zinaweza zikadhibiti vitendo vya kikatili mle ndani, anatakiwa mfanyakazi yoyote anavyokuja kazini apewe zile sera ziambatanishwe na mkataba wake.
Sawa sawa.
Sasa kitu kinachotokea ni kwamba Wafanyakazi wengi hawazitambui hizi sera wala hawajui ni njia gani tunaweza tukazifata pale ambapo itatokea tumefanyiwa ukatili wa kingono makazini.
Mm.
Kwa mfano, kuna taarifa nafikiri mwezi uliopita ilikuwa inatoka kiwanda cha kutengeneza nywele kule Sinza, nywele za bandia.
Mm. Mm.
Wafanyakazi waligoma. Kwa nini wale wafanyakazi waligoma? Waligoma kwa sababu moja ya madai yao waliokuwa wanasema ni kwamba walikuwa wakilazimishwa kuvaa nguo fupi zinazoonesha maungo yao hata kama hawapendi. Sasa ile inapelekea kwamba wale wafanyakazi wanatumiwa kama ni kivutio cha kuweza kuwavutia wateja kuja kununua zile nywele.
Mm. Ndiyo.
Sasa hii imekithiri sana sehemu za kazi, especially ukizungumzia kwenye mabaa, sehemu za starehe, wote sisi huwa tunapita huko muda mwingine tunaona wale watu wanavyo.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo mwajiri mwenyewe hatengenezi zile sera, hawadesign wafanyakazi wake kuhakikisha kwamba wanaendana na zile sera ambazo zinakwenda moja kwa moja kupinga ukatili wa kingono makazini.
Mm. Zime. Aha. Asante sana Bwana Idi Mzirai, tutakuja kuendelea na Neema pamoja na Mama Janet watueleze zaidi nini ambacho sasa kinapaswa kifanyike ili walau haya mambo haya yanaendelea hapa hapa na kule walau yapungue, ingawa kampeni kubwa zinafanyika. Mama Janet, tunafikiri nini ambacho kinapaswa kifanyike?
Asante. Mimi nafikiri kwanza jamii inatakiwa kwanza kuelewa nini madhara.
Mm.
Katika swala zima hili la rushwa ya ngono, ukiangalia hivi ni rahisi. Wasichana na mabinti wengi walivyorudi nyumbani kuripoti taarifa hizi za rushwa ya ngono, waliambiwa kwanza, wewe unakataa bahati. Wengi waliona kwamba ni bahati, mawazo mgando. Wengi waliona kwamba wewe ndio umependeza au wewe ndio mzuri zaidi ndio maana umetakiwa.
Eh.
Kumbe hapana. Pale ilikuwa ni udhalilishaji wa hali ya juu ambapo hata umepelekea kifo. Kuna wengi ambao wameanza kazi tu wakakutana na rushwa ya ngono, wameambulia kupata maambukizi na wengine hata wamefikia kupoteza maisha.
Mm.
Kwa hiyo tuelewe kabisa kwamba kuna udhalilishaji hapo ambapo unaondoa utu wa mtu pasipo kuwa na makubaliano na yeye, lakini pia unamdhalilisha, lakini unapelekea mauaji, kwa sababu kuna wengi ambao kama ukiwafuatilia hata ukitembea, kuna wengi ambao wamepata maambukizi na wengi sasa hivi tumetoka kwenye maadhimisho ya nani ya ukimwi, siku ya ukimwi duniani, lakini wengi ukiwakuta nakwambia siku ile, unaona, nilivyokubali ile rushwa ya ngono ndipo nilipopata maambukizi haya, lakini pale nilipotakiwa kwenda safari na bosi, nilivyokubali ndipo nilipata maambukizi haya.
Sawa sawa. Siku ya ukimwi. Tarehe 1 mwezi wa 10. Mm. Mm.
Wapo mashuhuda ambao wanaweza kuongea sauti ya namna hiyo. Kwa hiyo tuone kwamba kuna maambukizi ndani yake, lakini kuna kuondoa utu, lakini kuna watu ambao wanaishi na sonona.
Mm.
Yaani akikaa, tumepata wamama sasa ambao wameishi na sonona katika maisha yao. Yuko ndani ya familia, amekaa saa zote anafikiria, lakini mimi nilitoa utu wangu kwa yule mtu, sikuwa hata na maandalizi naye, wala sikuwa na makubaliano naye, lakini ilibidi nitoe tu ili niweze kusafiri salama, au ilibidi nitoe tu ili niweze kupata kazi, ilibidi nitoe tu ili ndugu yangu aweze kupata huduma 1 2 3, au niweze kupata huduma 1 2 3.
Mm. Mm.
Hiki ni kitu ambacho watu wanaugulia, hata kama unaona wanatembea, lakini kiko moyoni, hakiondoki. Ni ugonjwa mkubwa ambao tayari umeshawaathiri, hata wanazaa, hata watoto akimwangalia mwingine hata amepata ujauzito.
Sawa. Mm.
Unaona, ana mtoto kila akimwangalia, lakini mtoto hata nilikuwa sijajiandaa naye. Unaona, kwa hiyo tayari watu wengi wanaugulia sonona. Naweza nikasema vitu kama hivi.
Mhm.
Lakini nini kifanyike?
Ehe.
Kinachopaswa kufanyika sasa ni kila mtu kuelewa pale alipo kwamba swala zima hili hasa la rushwa ya ngono ni swala ambalo halipendezi ndani ya jamii na linaua, linadhalilisha na linaua. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kuchukua hatua kwa aina yoyote ile au kwa aina yoyote ile ya mazingira yoyote yale anayoona yanaweza kupelekea rushwa ya ngono, basi aone jinsi gani anaweza kubadilisha mifumo hiyo ili maisha yaweze kwenda sawa sawa bila mtu mwingine kubugudhiwa na swala zima la rushwa ya ngono.
Mm.
Lakini juu ya vitendo vya ukatili wa kijinsia, inapaswa kila mtu sasa awe makini na awe askari thabiti ambaye anaweza kutoa taarifa na kuzuia aina zote zile za vitendo vya ukatili ambazo zinaweza zikatokea ndani ya jamii.
Unafikiri Neema, Kwa mtazamo wako ni nini ambacho kinaweza kikafanyika walau kupunguza vitendo hivi vya ukatili?
Vitu ambavyo vinaweza vikafanyika, kwanza kabisa tunatakiwa kuunga mkono jitihada za serikali.
Sawa.
Kwa sasa hivi kuna National Plan of Action ya mwaka 17 mpaka 22, ambayo kuna hiyo National Plan of Action kazi yake kubwa ni kuhakikisha kupinga vitendo vyote vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Sawa.
Na hivyo vitendo vya ukatili ni pamoja na ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi.
Sawa.
Kwa hiyo tunaona kwamba tunatakiwa kama jamii tuliopo, kama nchi kwa ujumla, tunatakiwa kuunga mkono serikali kuhakikisha tunapinga vitendo vyote vya ukatili. Na hivyo vitendo vya ukatili, hiyo National Plan of Action imepanga kwenye makundi tofauti, kama kupinga katika masuala mazima ya social norms, yani ni zile mila na desturi zetu. Kuna ambazo ni kandamizi, yani ambazo ni zinapelekea kwenye masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Pia kuangalia kuwa kuna mazingira salama. Mazingira salama iwe ni kwa wanawake, kwa watoto, sehemu za majumbani, sehemu za kazi, sehemu za mashule, na pia kuangalia sheria, masuala mazima ya sheria. Sheria zimekaaje? Kwamba ziko kuangalia, ndio ile tunasema gender sensitive, kwamba ziko sawa kati ya mwanamke na mwanaume au zimeelemea upande mmoja. Kwa hiyo kitu tunachotakiwa ni kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha tunapinga matendo yote ya ukatili wa kijinsia kati ya wanawake kwa wanawake na watoto, na pia kutoa taarifa.
Jinsia. Kutoa taarifa.
Tunatakiwa kutoa taarifa pale unaposhuhudia, unapotendewa au unapoona kuna dalili za kufanyika vitendo hivyo. Tunatakiwa kutoa taarifa. Sasa hivi tumewekewa mpaka madawati ya polisi.
Ya kijinsia.
Madawati ya jinsia yale ya polisi, kwamba unapoenda hata kama ni mwanamke, ninafika pale, nafika kaunta nasema nataka kwenda kwenye dawati la jinsia. Kwa hiyo unapofika pale unakuta tayari kuna maaskari ambao wameandaliwa, wanaweza kusikiliza wakajua kabisa nini kifanyike baada ya hapo. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo jitihada zinazidi kufanyika ili kuweza kupunguza matendo yote ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunatakiwa kutoa taarifa.
Sawa kabisa, kutoa taarifa. Kwako Idi Mziray, group, ni watu gani sana wameathirika na ukatili huu wa kijinsia?
Ukatili wa kijinsia kwa maana ya general ama ukatili wa kijinsia kwa twiga.
Tunazungumza sasa, tuigawe. Hatuwezi kuizungumzia kwa ujumla wake, tuigawe kwa maana ukatili wa kupigwa, ukatili wa rushwa ngono, pamoja na hali kadhalika unyanyasaji wa kijinsia.
Okay. Okay. Mimi naweza nikasema kwamba ukatili wa kijinsia kwa sasa unatokea bila kujali jinsia ya mtu, lakini waathirika wakubwa sana wa masuala ya ukatili wa kijinsia huwa wanakuwa wanawake na watoto.
Sawa.
Na ndio maana hata tunavyotengeneza zile kauli mbiu mara nyingi unaweza ukakuta inagusa mwanamke na mtoto, kwa sababu ndio wameonekana kwamba wao ndio wanapata athari nyingi sana, kwa sababu ukizungumzia masuala ya intimate partner violence, masuala ya ugomvi wa kimahusiano, watu wengi kwa sababu ya mwanamke kwamba hana physical violence, hana mwili wa kupigana, wao mara nyingi ndio wamekuwa wakiumia.
Yeah.
Ukiangalia vitendo vya kimwili, madhara ya kimwili yanayosababishwa, wamekuwa sana sana wakiumia watoto, kwa sababu pia na wenyewe hawana nguvu ile kubwa ya kuweza kupambana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wapo wanaume hata makazini ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, especially kwa mazingira ya kazi na sehemu wanayoishi, lakini kwa asilimia kubwa sana, kuna utafiti ulifanywa na Research Institute ya Marekani ambao walikuwa wanasema almost 85% ya wanawake wengi ndio wanakuwa wanaathirika na masuala ya ukatili wa kijinsia, tofauti na 43% ya wanaume.
Sawa.
Japo sasa hivi tunakuwa wanaume na wenyewe wanakuwa katika asilimia, lakini kwa asilimia kubwa wanakuwa wakiumizwa wanawake na watoto.
Neema, una la kujazilishia ambalo Idi amelisema kuhusiana na hayo maeneo ama Watu ambao ni wahanga zaidi?
Wahanga zaidi wa ukatili ni kweli kama anavyosema, tukiangalia pia takwimu za serikali katika ile Tanzania Health Demographic Survey, tunaona kwamba ukatili uko zaidi kwa wanawake.
Ndiyo. Sawa.
Ukiangalia ukatili wa kiuchumi, ndio unaweza ukakuta wamama anahangaika we alfajiri, anauza vitumbua, anauza chapati, anakimbizana huku na huku. Lakini unakuta akija kuona eneo la ardhi, mfano anataka eneo la ardhi kununua kama familia, unakuta anaenda kununua na kujiandikisha kuna ile hati ni mwanaume, yeye mwanamke anabaki kuwa shahidi. Unaona ukatili wa kiuchumi huo ndio unaanza hivyo hivyo. Au unakuta katika ile kukimbizana ameuza mboga zake za majani, akirudi nyumbani anapigwa, ile hela aliyouzia inachukuliwa. Unaona? Ukija kwenye ukatili wa kimwili ndio hivyo, unakuta kwamba katika ile kupambana yeye anazidiwa nguvu, unakuta yeye ndo anayeathirika zaidi. Pamoja hivyo hivyo na watoto, unakuta ni ile wanashindwa kujitetea, kwa hiyo unakuta wanaathirika zaidi. Ukija kwenye ukatili hiyo wa kuendelea kwenye ukatili wa kingono zaidi, unakuta hata kama alivyosema Mzirai hapa kwamba unakuta hata wanaume wao hawapelekewi moja kwa moja kama ni ukatili wa kingono, lakini unakuta yule kiongozi aliyoko pale anaona kama huyu mwanaume anamzibia yeye kuweza kwenda moja kwa moja kwa mtu fulani ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo unakuta hata yani kwa wote, yani zile athari za ukatili kama ukatili wa kingono unaweza ukaathiri katika eneo la kazi, ukaathiri wanaume na wanawake, lakini kile kitendo kinaenda moja kwa moja kwa mwanamke.
Mama Janet Mawinza, wewe ni mwanaharakati na umekuwa ukifuatilia sana masuala haya. Jamii unayokutana nayo wenyewe wanasemaje kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia?
Asante. Kwa jamii ambayo tunakutana nayo, wengi walikuwa hawaelewi ukatili ni nini. Na wengi wanasema kwamba hii ni vitu vya kurithi. Yaani unakuta hata mtu mwingine anakuambia, unafuatilia kesi ya mtu alikuwa anampiga mkewe, amempiga mkewe kwa sababu mwenzake wa chumba cha pili anampiga mke wake, kwa hiyo ameona ni fashion. Unaona? Kwa hiyo wengine wanafanya ukatili kwa kuiga. Unaona? Lakini wengi wameweza kuongelea ni jinsi gani mifumo ambayo wamerithi imeweza kuchangia katika wao kuendeleza vitendo hivi vya ukatili. Kwa hiyo mila na desturi zile ambazo sio nzuri zimechangia kwa kiasi kikubwa katika kufanya hivi vitendo vya ukatili, kiasi kwamba wao walikuwa wanaona ni kitu cha kawaida. Tuseme kama kwenye swala la ukeketaji. Unaona? Mtu alikuwa anaona yani kukeketa ni kitu cha kawaida kabisa na ni kitu ambacho hakina madhara, kwa sababu mila na desturi yani imekuwa kama imani vile, yani popote pale alipo anaona kukeketa ni kitu cha kawaida na ni kitu kizuri. Kwa hiyo hizo ni mila ambazo ziliwapelekea huko.
Ndiyo.
Kwa hiyo jamii kubwa ilikuwa haina uelewa, na ndio maana tunasema sasa hivi unaona kama alivyoeleza dada Neema kwamba taarifa zinazidi kutoka, kwa maana jamii imeshaanza kupata uelewa, kumbe hili sio jambo jema, kumbe hili sio zuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa wanaanza kutoa taarifa, hata mtu akisikia kwamba mwenzie anafanya jambo ambalo halistahili au anajiandaa kufanya, watu wamekuwa wakitoa taarifa.
Sasa.
Na sisi tuseme kule Wajiki, lakini hata pale TGNP watu wamekuwa wakiripoti matukio ambayo bado hayajajitokeza, wamekuwa wakitoa taarifa hizo na tumekuwa tukizipata. Kwa hiyo tunasema kwamba mwanzoni jamii ilikuwa haina uelewa, lakini sasa hivi tunaamini na hivi serikali imeshaendelea kuongeza nguvu katika eneo hili, jamii itapata uelewa zaidi, hata baadaye vitendo vya ukatili vikaweza kupungua.
Adui mkubwa sana nani mnaipambana naye katika masuala ya kijinsia?
Ni mfumo dume. Mfumo dume katika swala hili limekuwa ndio adui mkubwa sana katika eneo hili, japo itafuatia na hayo masuala ya mila na desturi, kwa sababu mfumo dume ambao umefanya kwamba mtu mwenye mabavu ambaye yuko juu ana mamlaka yoyote yale, kama yuko ofisini, yani yeye ndio msemaji, kama yuko nyumbani, yeye ndio msemaji, kama kuna masuala ya kugawa vitu, yeye ndio mwenye mamlaka, kama kuna swala la kutaka kumwambia huyu nenda hapa, wewe nenda pale, yani yeye mwenye mamlaka. Kwa hiyo kutokana na hili swala la kuwa na watu wenye mamlaka ambao hawawezi kusikia sauti nyingine ya kumwambia hicho unachokifanya sio kizuri, hiyo ndio mchango mkubwa umechangia sana kuendeleza vitendo hivi vya ukatili.
Bwana Idi, unasemaje kuhusiana na hili?
Mimi naweza nikasema kwamba hapana, sitofautiane, nakubaliana naye kabisa kwamba mfumo dume kwa kiasi fulani, kwa asilimia kubwa umepelekea kutokea kwa vitendo vya kikatili sana.
Unatofautiana na mama
Lakini pia mimi naweza nikaongeza pale kwamba kuna mifumo ya kisheria ambayo tunayo sisi.
Ndiyo.
Kwa mfano, naweza nikazungumzia jinsi gani ya kuweza kuripoti kesi za ukatili ambazo zinatokea katika sehemu za kazi. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo inapelekea hizi kesi kutotambulika.
Sawa.
Kwa sababu ili kuna kuwa na sera za taasisi fulani unayofanyia kazi. Ili uweze kuripoti tukio la wewe kufanyiwa ukatili wa kingono kazini, ni lazima ukaripoti kwanza kwa msimamizi wako wa kazi. Sasa muda mwingine hawa wasimamizi wetu wa kazi ndio ambao wanafanya nini? Wanatenda vile vitendo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Na system hii inaenda mpaka unafikia kwenye commission. Muda mwingi ushahidi, yani watu waliofanyiwa vitendo vya ukatili wa ngono wanakosa sana ushahidi. Kwa sababu mtu wanavifanya kwa usiri mkubwa sana kiasi kwamba kuja kumkamata kwamba alifanya lile tukio ni changamoto. Sasa mara nyingi tumekuwa tukiwashauri hao watu wanaokutana hivi vitendo vya rushwa ya ngono, ukatili wa kingono makazini, waweze kutengeneza ushahidi. Na kutengeneza ushahidi ule unaweza ukajiwekea tu utaratibu wa kwamba unarekodi kila tukio linalotokea, wewe unarekodi kwamba leo nimefanywa hivi, na kushirikisha pia wafanyakazi wenzako ambao unafanya nao kazi. Inakuwa ni rahisi sana baadaye hata unapokuja kusema kwamba nimefanyiwa ukatili, una ushahidi wa kutosha. Sasa kitu ambacho watu wengi wanafanya, wanakuwa na hofu. Akitumiwa ile message nataka tuonane leo, anaifuta haraka haraka kwa kuogopa kwamba wafanyakazi wangu wakiona watasema anatembea na bosi. Kwa hiyo mwisho wa siku yale matendo ya ukatili yanavyokuja kumfika shingoni, ndio anaanza kutafuta, kumbe ule ushahidi ningeuweka leo ungeweza kunisaidia.
Ndiyo. Cool. Yeah.
Kwa hiyo tunawashauri sana hawa watu wanaofanyiwa hii wasione kama ni prestige, waone kwamba hili ni tatizo ambalo wanaweza wakalitumia katika kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa ukatili wa kijinsia sehemu za kazi.
Kwa wanafunzi hali ikoje?
Kwa wanafunzi hali iko hivyo kwamba vitendo hivyo vya ukatili vya rushwa ya ngono vipo kama hivi nilivyosema, wanapokuwa safarini, lakini hata wanapokuwa shuleni wamekuwa wakifanyiwa vitendo hivyo na walimu. Baadhi ya walimu ambao sio waadilifu. Narudia tena, yani lazima atokee mtu ambaye sio mwadilifu. Unaona, ndio rushwa ya ngono inatendeka. Kwa hiyo wamekuwa wakikutana na vitu kama hivyo, hata wengine wanafeli, wengine wanafichiwa madaftari, wenzake madaftari yote yatarudishwa darasani, lakini ataambiwa daftari lako halionekani, alifate kule ofisini. Sasa haya ni mazingira ambayo anatengenezewa hatimaye aweze kutoa hiyo rushwa ya ngono.
Sawa.
Hata anaweza akatiliwa kosa kwenye sehemu ambayo amepata, ili mradi aende akaulize, mbona hapa mwalimu, kwa nini haikuwa hivi? Pale atakapouliza ndio pale atakapoanza kushikwa shikwa na kutengenezewa mazingira ambayo yatampelekea kuelekea kwenye rushwa ya ngono. Kwa hiyo hata wanafunzi hilo kwao limekuwa likiwatokea zaidi.
Kuna lingine ambalo linasema vipi sasa kuhusu wale ambao wanahamasisha sasa viongozi wao ama mabosi wao ili waweze kuingia katika mambo hayo. Neema.
Okay. Ndio hiyo ambayo kama nakumbuka swali la awali ni kwamba mtu usipojua nafasi yako, moja, usipojua nafasi yako na usipojithamini utu wako, unapoenda pale kwa lengo la kumshawishi mtu mwingine ili muweze kuingia katika masuala mazima ya ngono. Sasa hiyo haiwi tena ni rushwa ya ngono, kwa sababu hiyo inakuwa ni ukatili wa kingono.
Hiyo inakuwa nini?
Kwa sababu rushwa ya ngono ni pale ambapo unakuta mtu anatakiwa kutoa hiyo ngono ili aweze kupewa huduma fulani. Lakini yule anayeshawishi mtu ili aweze kufanya ngono, hizo ni ukatili wa kingono.
Ambaye anafanya nani sasa?
Ukatili wa kingono anaweza akafanyiwa yoyote.
Yaani mwanamke si ndo yeye ndo atakuwa anamfanyia sasa mwanaume au inakuwaje? Mimi hebu nieleweshe hapo.
Yaani hiyo rushwa ya ngono ambayo ni sextortion, unakuta ni mtu anatakiwa kupewa huduma fulani, lakini kabla hajapata ile huduma anayostahili kuipata, lazima afanye ngono ili aweze kupata hiyo huduma.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ukatili wa kingono Ni pale ambapo unakuta mtu anafanyiwa matendo ya kingono, matendo ambayo yanapelekea kufanya ngono kwa ajili ya jinsi yake ilivyo. Yaani sio kwamba ili apewe favor ya kitu fulani, lakini basi tu mtu ameamua kumbugudhi kingono, mtu ameamua kumuingilia bila ridhaa yake. Unaona, hizo zinapelekea kwenye ukatili wa kingono. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, lakini vyote kwa ujumla wake vinaingia kwenye ukatili.
Bwana, tumeelewana kwa kiasi fulani,
Hapo sijui tumeelewana.
Alafu mimi nitakuongeza.
labda Bwana Idi anataka kujazilishia kidogo, alafu tutakuja Mama Janet na wewe.
Okay. Mimi naweza nikaliweka hilo katika mitazamo miwili.
Lieke tafadhali.
Moja ni kama alivyosema dada Neema kwamba mtu anavyokuja kumshawishi mtu afanye ngono ili aweze kupewa, yani kitu ambacho kinalengwa pale ni wewe unataka kupata nini? Unatoa ngono ili upate nini?
Nini?
Sasa kisheria tunajua anayetoa rushwa na anayepokea rushwa wote wanakuwa na makosa.
Umetoa rushwa.
Lakini mara nyingi anayekuwa na kosa kubwa zaidi ni yule anayekuomba wewe ili akushawishi wewe uweze kutoa ile huduma. Kwa hiyo mimi naweza nikakubaliana na Neema kwa moja kwa moja kwamba yule mwanaume anayeenda kushawishiwa kufanya ngono anafanyiwa ukatili kwa sababu kwanza ni kwa ajili ya jinsia yake. Kwa sababu pale mwanzo tulisema kwamba ukatili wa kijinsia ni vitendo ambavyo unafanyiwa kwa sababu ya jinsia yako. Kwa sababu wewe ni mwanaume, kwa sababu wewe ni mwanamke.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa haya masuala ya kingono, yule mwanamke anapokuja pale anasema huyu naweza nikamshawishi tukafanya, amefanyiwa ukatili pia. Hiyo ni sawa kabisa na
Kwa sababu unakuta saa zingine mtu tuseme tuchukulie mfano, labda mimi ni bosi, si ndio, ni mwanamke.
Ndiyo. Sawa.
Lakini mzirai alishapata ajira. Alipata kwa kupitia taratibu zote zinazotakiwa.
Sawa.
Lakini mimi ninamtaka huyu kimapenzi, lakini yeye hayuko tayari kufanya hivyo.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo mimi natumia ile hali ya kwangu mimi kuhakikisha nampa mazingira magumu ambayo atakubali sasa kuingia kwenye ngono na mimi. Unaona, huo ni ukatili wa kingono kwa jinsi ya kwake yeye au jinsi ya kwangu mimi. Ni tofauti na vile ambavyo ni rushwa ya ngono.
Sawa. Hapo tumeelewa.
Hapo kwa mfano huu umeelewa sasa.
Lakini asante kwa masuala ya kiofisi, na tunapotaka kusimama, na ndio maana tunasema kuna eneo maadili, unaona.
Mama Janet, unataka kusema nini kuhusiana na hili?
Nafikiri kuna wengi wameweza kujitetea kwa kudai kwamba mabinti wamejitengenezea mazingira, wamevaa nguo zimewabana, wamevaa nguo fupi, wameingia wakati sio, lakini bado tunaendelea kusimama. Kwa mtu mwenye maadili bado hajashawishiwa. Mwenye maadili hashawishiki.
Ndiyo.
Unaona? Aliyekuja na nguo fupi, umeona nguo ile haistahili pale, si unamwambia rudi kavae uje. Unaona? Na hiki kimekuwa kigezo kikubwa sana, kimetumika kwenye swala zima hili la ukatili wa kingono na mpaka hii rushwa ya ngono, kwamba alivaa vibaya, alivaa fupi, alivaa imembana. Hapana, mimi nafuatilia kesi. Unaona, na nimeongea mara nyingi kule kwenye redio ya UFM. Mimi nafuatilia kesi za ukatili. Ukatili wa kingono kwa watoto umekithiri. Ninao watoto ambao wanakuja pale wana kesi za ubakaji, wamevaa hijabu. Lakini kuna watoto wa miaka 2 wamevaa pampers, wamevaa chupi, amevaa na kigauni. Mtoto wa miaka 2 huyu vipi amebakwa? Amevaaje vibaya na yeye? Huyu mkubwa alivaa nguo imembana. Je, huyu naye pampers ilimbana mpaka ikaweza kuvuliwa mpaka akabakwa? Huyu mtoto wa miaka 4 na yeye aliyekuwa anavuliwa jinsi mpaka akataka kuingiliwa kinyume cha maumbile, na yeye alivaa zimembana. Unaona? Kwa hiyo bado tunarudi pale pale. Tusitafute sababu wala tusitengeneze vigezo kwenye eneo hili. Tunasema tunataka kumtoa mdudu huyu. Kama tunataka kumtoa mdudu huyu, lazima tuambizane ukweli.
Tunataka kumtoa mdudu huyu.
Wewe ukimfanyia mtu ukatili wa kingono au ukataka rushwa ya ngono, usitafute visingizio. Ni wewe ulikosa maadili.
Wewe ulikosa maadili.
Wewe hukuwa makini katika zoezi lako la kazi. Kama alivaa kanga upande mmoja, nyumbani kwako ukae sebleni wewe. Ulivyomwona binti yako katoka na kanga upande, hukumwambia binti rudi chumbani nenda kavae, unapitaje hapa hivi?
Namwambia.
Kama uliweza kumwambia nyumbani kwako mtoto wako arudi ndani akavae vizuri, kwa nini hukumwambia huyo alokuja ofisini kwako?
Sawa sawa Mama Janet.
Kwa hiyo ifike mahali tuwe wa kweli.
Kama tuna imani basi tutumie imani zetu. Unaona, kukemea vitendo vyote vya ukatili bila kutafuta sababu. Hakuna dhambi yenye sababu, dhambi inabaki kuwa dhambi.
Dhambi inabaki kwa dhambi.
Dhambi inabaki kuwa dhambi. Hatuwezi kuwa na vitu heti hiki ndio kilisababisha, hiki kilisababisha. Kama alivaa vibaya, kamwambie kavae vizuri. Kama alikuja usiku, kamwambie njoo mchana nitafanya hilo zoezi lako.
Muda umetutupa.
Basi.
Mama Janet, muda umetutupa mkono na tuna mambo haya mengi ya kusema kwa sababu ni mambo ambayo yanagusa jamii yetu kila kukicha. Lakini mambo haya yanaripotiwa mara kwa mara Bwana Idi, na yanafanywa kazi.
Naweza nikasema kwa sasa kama alivyosema pale awali dada Neema ni kwamba masuala ya ukatili sasa hivi yamekuwa yakiripotiwa. Imeonekana kwamba bado ukatili uko juu, na tukasema kwamba hiyo tunaichukulia katika positive way kwamba masuala haya kuripotiwa haituoneshi kwamba ukatili either inawezekana tukauchukulia kwamba umeongezeka au ni elimu imeifikia jamii, sasa ripoti zinafika. Lakini sasa kitu ambacho naweza nikasema katika swala la kufanyia kazi hizi ripoti ambazo zinaletwa na hao watu wamefanyiwa ukatili, bado kuna ukakasi, kuna changamoto kidogo. Kama kulingana na nilivyokuwa nimeeleza kwamba sheria inahitaji kwamba uprove, kuwe na ushahidi kamili, lakini mara nyingi mfano katika sehemu za kazi umekuta mabosi wakiwa wanajaribu kujitetea, wanaandika barua za kutofanya kazi vizuri kwa mfanyakazi. Kwa hiyo unakuta unapoleta ile tukio lako pale mezani, yeye anakuja anasema huyu anajitetea tu kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukimwandikia barua kwamba utendaji wake wa kazi maofisini sio mzuri na nini. Kwa hiyo bado kuna changamoto. Nashukuru sana Waziri Mkuu wakati tuko tunafanya uzinduzi pale Dodoma tarehe 25 alitoa maagizo, na moja kati ya agizo alizotoa kwamba ni kuongezeka kwa idadi ya haya madawati ambayo sehemu hizi za kuripoti matendo ya kikatili, na pia alitoa rai katika kila mkoa madawati haya yaanzishwe kwa wingi, na pia katika ngazi za hawa nani watendaji wa vijiji kuwe na plani ambayo inaweza ikapelekea urahisi wa kuweza kuripoti haya matukio ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba bado tunayo changamoto katika kufanyia kazi haya masuala ya ripoti za ukatili wa kijinsia kulingana pia na mila na mila zetu, na muda mwingine pia naweza nikasema watu ambao tunatoa msaada wa kisheria mara nyingi tunakutana na hizi changamoto. Mtu anakuja na swala la ukatili wa kijinsia, mume wake kampiga, lakini unafanya zile taratibu zote za kwenda kumpeleka mahakamani na nini, lakini unakuta hatokei mahakamani.
Ndiyo.
Kesho wanakuja wote wameshikana mkono, wanakuambia tulishasameheana. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ambayo tunaipata katika kuhakikisha kwamba moja kwa moja tunapambana na masuala ya kikatili.
Anakwambia tumeshasameana, mambo yameshaisha.
Tumeshasameheana, mambo yameshaisha. Sasa kesho na kesho kutwa lazima ule ukatili utarudia, kwa sababu anajua huyu atanisamehe tena. Yeah.
Sawa sawa. Neema, tumalizie kwako na Mama Janet, tuna dakika moja moja za kusemea kuhusiana na masuala ya ukatili.
Okay. Okay, nikiendelea alipoishia Mzirai ni kwamba ule utaratibu pia wa kutoa taarifa inapotokea masuala ya ukatili wa kingono maeneo ya kazi, unaambiwa inapokutokea utoe taarifa kwa kiongozi wako, kwa supervisor wako. Sasa inakuwa ni ngumu pale ukute yule kiongozi wako sasa ndo anayefanya hivyo vitendo. Kwa hiyo utaratibu pia maeneo ya kazi lazima ubadilike namna ya kufanya reporting hivi vitendo vinapotokea. Na kitu kingine ni kwamba tuendelee kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba tunaunga serikali yetu mkono kwa kutumia ile NPA, kuangalia wewe katika ile NPA unadondokea sehemu gani kwenye ile National Plan of Action, kwamba unachangia kuhakikisha ukatili wa kijinsia unapungua kwenye eneo gani, iwe ni kwenye mila kandamizi, iwe ni kwenye sheria, iwe ni kuweka mazingira salama maeneo ya mashuleni kwa ajili ya watoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo lazima ujue mimi kwenye kazi ninayoifanya ninasaidia serikali eneo gani kuhakikisha masuala mazima ya ukatili wa kijinsia unapungua. Na hapa kwa kufanya kazi hivyo ni tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja.
Basi.
Yaani tusifanye kazi kwamba unatafuta kiki au sifa kwamba mimi shirika langu ndio limefanya, ili kuhakikisha matendo ya ukatili wa kijinsia yanaisha.
Kabisa, kupungua au kuisha kabisa, ni lazima tufanye kazi kwa pamoja.
Kushikamana.
Ndo sababu tukawa na ile coalition ya Mkuki Coalition, ni tumekuja mashirika kwa pamoja, tuko zaidi ya mashirika 70 tunaoongea sauti moja ya kusema kwamba matendo ya kikatili hayatakiwi. Kwa hiyo huwezi ukasimama mwenyewe, lazima tufanye kazi kwa pamoja.
Aya, asante. Mama Janet, una sekunde chache tu za kumalizia na ujumbe wako tupate.
Asante. Kitu ambacho naweza nikasema cha kuimarisha sasa ili tuweze kufanikiwa katika kumaliza au kutokomeza vitendo vya ukatili ni kuimarisha hizi kamati za MTAKUWA. Kamati ambazo zitakuwa zimeundwa kule kwenye serikali za mitaa, kwenye kata, wilaya mpaka kimkoa, kuhakikisha kwamba sasa zinafanya kazi ile stahiki na zinawajibika katika kuhakikisha kwamba sasa jicho lake linatoka katika kumlinda hasa mtoto wa kike na mama.
Ndiyo. Asante sana Mama Janet, na kushukuru sana dada Neema, na kwako Idi, nawashukuru kwa kushirikiana nami katika kipindi hiki cha asubuhi Morning Trumpet. Kwa nukta hii niseme sina la ziada. Asante sana kwa kufuatilia matangazo haya tangu saa 12 asubuhi ambapo tuliweza kufungua matangazo haya na palikuwa na masuala mbalimbali, habari, mapitio ya magazeti na tumemalizia mada ya siku. Mimi mwenyeji wako nilikuwa nakuletea matangazo haya ni Jamal Hashim. Muda si rafiki tena, nimpishe mwenzangu aweze kumalizia, na sasa ni wasaa wa masuala ya burudani. Asante, hadi wakati mwingine tena, nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha.